Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm Elder Cosme Sims,
Mimi Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 4 of our lesson,
Ni sehemu ya 4 ya somo hili,
A Broken Heart.
Moyo uliovunjika.
A Broken Heart.
Moyo uliovunjika.
In part 3 of our lesson, and where David, hallelujah, is repenting of his sins,
Sehemu ya 3 ambayo Daudi anatubu dhambi zake.
of committing adultery and taking the wife of your hallelujah,
Uriah,
Uriah, the Hittite.
the Hittite, Mhiti.
Amen. And it's written in 2 Samuel, the 11th chapter.
Kisa hiki utakikuta waraka wa pili wa Samueli
In your
sura 11 kuanzia mstari wa 3.
So in your leisure, read 2nd chapter
Kwa muda wako soma Samueli wa pili,
of Samuel, of Samuel 2, I'm sorry.
waraka wa pili wa Samueli
Samuel 2, the 11th chapter, concerning Uriah the Hittite.
mstari wa 11 mstari wa 3 kuhusu Uria.
Bathsheba being the wife of Uriah the Hittite, whom David sent into battle to be slew.
Ambayo Daudi alimsababisha aende makusudi mstari wa mbele vitani ili afe.
Amen. And so at that time, I could not remember what his name was, but in your leisure, read that.
Wakati ule jina lilitupita.
Hallelujah, because David had committed a great sin against the Lord.
Kwa muda wako usome hapo. Daudi alikuwa ametenda dhambi kubwa dhidi ya Bwana.
Amen.
Amen.
And where Nathan the prophet had to rebuke him.
Ambayo itabidi nabii Nathan ilibidi amkemee.
And he went before the Lord and asked for forgiveness, and God was merciful.
Naye akaenda mbele za Bwana akitubu na Bwana akamrehemu.
But in that mercy, it was still some things that he had to go through in his house.
Pamoja na rehema hiyo, kuna vitu nyumba yake ilipitia kama ilivyotamkwa na mtumishi wa Bwana Nathan.
Amen. His name was Uriah the Hittite. Amen. Okay, we're going to continue with our lesson of broken heart.
Tutaendelea na somo hili sehemu ya 4.
And we talked about worship as your one form of helping you, hallelujah, with that broken heart and to unto the Lord, and praise being a weapon, amen, to fight against depression and heartache and heartbreak, to bring about deliverance.
Tuzungumzia sifa na kuabudu kama njia mojawapo ya kuondokana na hiyo hali ya kujisikia moyo wako umeinama, una huzuni kupita kiasi, umekata tamaa.
Amen. But hallelujah. And here's some more examples of what we can do, hallelujah, to when we come in the presence of the Lord, a holy God, amen, for deliverance, for repentance, for restoration,
Hapa kuna mifano mingine ya nini tunaweza tukafanya tunapokuja katika uwepo wa Bwana kwa ajili ya kurejeshwa tena hali yetu katika mbele ya uso wake.
for salvation. Psalms 95:6. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. Read.
Tunasoma Zaburi 95 mstari wa 6, tutasoma katika jina la Bwana. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Verse 7. For he is our God, and we are the people of his pasture and the sheep of his hand. Today, if ye will hear his voice, harden not your heart as in the provocation, and as in the day of temptation in the wilderness, when your fathers tempted me, proved me, and saw my works. Read.
Tasoma 7 mpaka 9 katika jina la Bwana. Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake, na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu, kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo walipo nijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu.
Amen. We're listening for an answer always of the Lord.
Mara nyingi tupende kusikia jibu kutoka kwa Bwana.
When you hear his voice, harden not your heart.
Anasema tukisikia sauti yake tusifanye mioyo yetu kuwa migumu.
Have a yes for the Lord.
Uwe na ndio kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Amen.
Samuel, as a boy, he said, "Thy servant here, what is it that you want me to do?"
Aliitika alipoitwa na Bwana akasema, mtumishi wako anasikia, ni nini ungependa nifanye?
He knew the voice of the Lord.
Alikuwa ameitambua sauti ya Bwana.
Hallelujah. And Apostle Paul on the Damascus Road.
Na mtumishi Paulo kwenye ile njia ya kuelekea Damaski,
And when he was blinded by the light, he said, "Who art thou, Lord?"
alipopigwa macho akapata upofu, aliuliza, ni wewe nani Bwana?
And he said, "I am Jesus whom you persecute."
Ndio Bwana akamjibu, ni mimi Yesu unaye nisulubu.
It is hard to kick against the pricks.
Ni vigumu wewe kupiga mateke kwenye miiba.
And the scripture said that Paul said, "What is it that, Lord, what is it that you want me to do?"
Akauliza ni nini Bwana angependa amtendee.
Amen. And in the process, he was instructed to go into the city and he would be told later. Amen.
Ndio Paulo akapewa maelekezo wakati ule, Sauli akapewa maelekezo wakati ule.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
And so have an answer for the Lord. When you hear his voice, harden not your heart. Amen. But in hardening not your heart, have a yes for Jesus.
Unaposikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu, uwe na ndio kwa ajili ya Yesu.
Hebrews 13:15.
Waebrania 13:15.
By him, therefore, let us offer the sacrifice of praise to God continually. That is the fruit of our lips, giving thanks to his name. Amen.
Amen. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo liungamayo jina lake.
Earlier in the lessons, I gave examples of the sacrifice of worship,
Hapo mwanzoni alitoa sehemu ya tatu, alizungumzia kuhusu dhabihu ya sifa na safa.
the sacrifice of praise.
So, sehemu ya pili pia sifa na kuabudu,
Amen. Giving the sacrifice of praise to God continually, all the time, every day.
tukiwa tukimsifu Bwana na kumwabudu muda wote, wakati wowote ule.
Amen. Every day is a day of thanksgiving.
Kila siku ni wakati wa shukurani.
Early in the lesson, I said, in all things give thanks, for it's God's will concerning us all.
Mwanzoni katika somo tulisema tumpe sifa na utukufu Bwana kwa maana ni mapenzi yake kwetu sisi.
Amen. With the fruit of our lips. Amen.
Kwa matunda ya kinywa chetu tumbariki Bwana kwa matunda ya kinywa chetu.
Blessing the Lord with the fruit of our lips. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mark 12:29.
Marko 12:29.
Mark 12:29. And Jesus answered him, the first of all commandments is, Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind, and with all thy strength. This is the first commandment. Read those verses, please.
Tasoma Marko Mtakatifu 12:29 mpaka 31. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Mark 12:31. And the second is like, namely this, thou shalt love thy neighbor as thyself. There is none other commandment greater than these. Read.
Amen. I already read that.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. To love, the point of these verses,
Amen. Yaani nia kuu ya maandiko haya tunachopata hapa
that the Lord our God is one God.
kwamba Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja.
There's one faith.
Kuna imani moja,
There's one Lord, one faith, one baptism.
Bwana mmoja, ubatizo mmoja,
Amen. One God, Father above all, through all, and in you all.
Mungu mmoja, Baba aliye juu ya yote, kupitia yote na ndani ya yote.
The Spirit of God.
Roho wa Mungu.
Amen.
Amen.
God is one and we're one in God.
Mungu ni mmoja na sisi ni wamoja katika yeye.
We're one in his body. Amen.
Ni wamoja katika mwili wake. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So here, Israel, there, the Lord, our God, is one Lord.
Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja.
But the point that I want to bring out is that, hallelujah, in our seeking God to heal our broken hearts
Nachotaka kusema hapa, tunapomtafuta Mungu kuponya mioyo yetu
and in our repentance unto God,
na katika kutubu kwetu katika mbele za Mungu,
asking God to forgive us of all our sins,
kumwomba Mungu asamehe dhambi zetu,
that we will be made whole.
kwamba tutawekwa huru tena.
I encourage you to love the Lord with all your heart,
Ninakupa moyo kwamba umpende Mungu kwa moyo wako wote,
with all your soul, with all your mind, and with all your strength.
kwa roho yako yote, kwa fahamu zako zote na kwa nguvu zako zote.
God wants your all in all.
Mungu anataka yote katika yote.
And he said to love your neighbor as yourself.
Anasema tumpende jirani yetu kama sisi wenyewe.
There is none other commandments greater than these two commandments.
Hakuna amri kubwa kama mbili hizi zilizokuwa kubwa kuliko hizi:
Amen. Acknowledging one God, which is Jesus, the Lord.
kumtambua Mungu mmoja ambaye ni Yesu Bwana.
Amen.
Amen.
And to love him with all your heart, mind, soul, and strength.
Na kumpenda kwa akili zetu zote, fahamu zetu zote.
And that love that you have for God, you will have also for your neighbor, for the stranger in the street.
Na upendo ulio nao huo kwa Mungu, na unampenda jirani yako vivyo hivyo.
Because God is love.
Kwa maana Mungu ni upendo.
And he don't want just you to love him. He wants you to love everybody.
Hapendi tu, anataka tumpende kila mtu.
And what he'll give you is the spirit of love.
Na alichotupa ni roho wa upendo.
His spirit, which is the Holy Ghost.
Roho wetu ambayo ni Roho Mtakatifu. Roho wake samahani ambaye ni Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
As I said in the previous lesson,
Alivyosema kwenye masomo yaliyopita,
that God is a jealous God and he will not share his glory with no one and no man.
Mungu ni Mungu mwenye wivu na utukufu wake hawezi kushiriki na mwanadamu yoyote.
And you cannot receive the Holy Ghost
Huwezi kupokea Roho Mtakatifu
unless you love the Lord with all your heart, soul, mind, and strength.
tusipompenda Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote na kila kitu chetu.
If you cannot serve, again, as I said in the other lesson, you cannot serve two masters.
Kama nilivyosema kwenye masomo mengine, hatuwezi kutumikia miungu miwili.
You can't have one foot in the church and one foot in the world.
Hatuwezi kutumikia mguu mmoja kanisani, mguu mwingine kwenye dunia.
You cannot serve God and serve the devil.
Huwezi kumtumikia Mungu afu kumtumikia shetani.
What fellowship do light have with darkness?
Hakuna ushirika kati ya giza na nuru.
What fellowship did the house of God have with the idols of Baal?
Na kuna ushirika gani na nyumba ya Mungu na nyumba ya Baali?
None.
Hakuna.
None.
Hakuna kabisa.
Amen.
Amen.
But if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship one with another.
Tukitembea nuruni kama ambavyo yeye yupo nuruni, tuna ushirika.
The blood of Jesus will cover us. The blood of Jesus will protect us. The blood of Jesus will keep us.
Damu ya Yesu itatuhifadhi, itatulinda na itatuponya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Many have left Jesus and the church for this world.
Wengi wamemwacha Bwana Yesu, wameliacha kanisa kwa sababu ya ulimwengu huu.
Amen.
Amen.
And at this time, even during these last days, these perilous times,
Katika nyakati hizi za siku za mwisho,
the love of many have waxed cold.
upendo wa wengi umeshakuwa baridi
And there's much evil in the land.
na kuna uovu mwingi sana juu ya nchi.
Hallelujah.
Hallelujah.
But I just want to say, let us not be a part of the falling away that's going to happen in the household of faith.
Tujihadhari tusiwe sehemu ya uasi unaotokea sasa hivi ulimwenguni.
If you be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth at the right hand of God.
Ukiinuliwa pamoja na Yesu Kristo, tunza mambo yaliyo mbinguni.
And not to set your affection on earthly things.
Usiweke tamaa zako za mwili au hamu zako kwenye mambo ya dunia hii.
Amen. But those things which are spiritual, which is In Christ Jesus.
bali mambo ya kiroho yaliyoko ndani ya Yesu Kristo.
If you walk in the Spirit, you will not fulfill the lust of the flesh.
Ukitembea katika roho hutatimiza tamaa za mwili,
For judgment will begin in the house of God.
kwa maana hukumu itaanza kwenye nyumba ya Mungu kwanza,
And there will be a falling away first in the house of God.
na itaanzia kwenye nyumba ya Mungu hukumu.
Many will not endure.
Wengi hawataweza kuvumilia.
But he that endure to the end, the same shall be saved.
Yule atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokolewa.
God will give a crown of righteousness that will not fade away.
Bwana atatupa taji ya uzima ambayo haitafifia wala kuteketea.
Amen.
Amen.
James 4:1.
Yakobo kuanzia sura ya 4 mstari wa kwanza.
From whence cometh wars and fighting among you? Come they not hence, even of your lust that you war in your members? Ye lust and have not. Ye kill and desire to have and cannot obtain. Ye fight and war, yet ye have not, because you ask not. You ask and receive not, because ye ask amiss, that ye may consume it upon your lust. Read, please. 1 through 3.
Tasoma katika jina la Bwana. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Ye adulterers and adulteress, know ye not the friendship of the world is enmity with God? Whosoever therefore will be a friend of the world is the enemy of God. Read, please.
Amen. Hallelujah. 5, 4.
Verse 4.
Mstari wa 4. Enyi wazinzi, hamjui ya kuwa urafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
5. Do you think that the scriptures say in vain, the spirit that dwelleth in us lusteth to envy? Read.
Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure? Huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Mstari wa 5 nimesoma katika jina la Bwana.
But he giveth more grace. Wherefore he saith, God resists the proud, but give grace unto the humble. Submit yourselves therefore to God. Resist the devil, and he will flee from you.
Mstari wa
Draw nigh to God, and he will draw nigh to you. Cleanse your hands, ye sinners, and purify your hearts, ye double-minded. Read to verse 8, please.
nitasoma 6 mpaka 8 katika jina la Bwana. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili.
Be afflicted and mourn and weep.
Amen.
Let your laughter be turned to mourning and your joy to heaviness. Humble yourself in the sight of the Lord, and he shall lift you up. Read those two verses, please.
Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana, naye atawakuza.
Amen. These are examples that you can use in seeking the Lord for forgiveness, seeking the Lord for deliverance, seeking the Lord for a miracle.
Hii mifano unaweza kuitumia katika kumtafuta Bwana kwa ajili ya rehema. Tafuta Bwana kwa ajili ya kufunguliwa kwako.
Kumtafuta Bwana kwa ajili ya muujiza wako akufungue, kutengenezee njia.
Amen. In ancient times, in the days, you read when the Hebrews, when there was sadness, when there was tragedy, they came in sackcloth and ashes.
Tunaona katika tukisoma katika neno la Bwana, wana wa Israeli wakimkosea Mungu na wanataka kumrudia, walijinyenyekeza.
They mourned and sacrificed before the Lord.
Walivaa majivu, wakajinyenyekeza, wakifunga na kumlilia Bwana.
Whatever the situation may be, they took it to the Lord in prayer,
Haijalishi hali ilikuwa ni inahusiana na nini, walipeleka mbele za Bwana katika maombi,
seeking an answer from the Lord.
wakitafuta majibu mbele za Bwana.
Amen.
Amen.
And he gave an answer through his prophets.
Na akawapa majibu watumishi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And hallelujah, he's still giving an answer through his spirit.
Bado anatoa majibu kwa kupitia Roho wake.
Not by my power, not by my might, but by my spirit, saith the Lord.
Si kwa nguvu wala kwa mamlaka, bali ni kwa Roho, asema Bwana.
Amen.
Amen.
Proverbs 3:1.
Zaburi 3 kuanzia mstari wa kwanza.
And it's a word of wisdom concerning the word of God, concerning long life before God, and how to walk before God.
Ni neno la hekima ya jinsi ya kuenenda mbele za Bwana.
Proverbs 3:1. My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandments. For length of days and long life and peace shall they add unto thee. Let not mercy and truth forsake thee. Bind them about thy neck. Write them upon the tables of thine heart. Read verse 1 through 3, please.
Nitasoma, samahani, ni Mithali 3, sio Zaburi, Mithali 3. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza katika jina la Bwana. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee, O Lord.
Neno lako nimelificha ndani yangu, nisikutende dhambi, e Bwana.
Verse 1, to keep the word of God in your heart is keeping God's commandments.
Kutunza neno la Mungu ndani ya moyo wako ni kutii amri zake.
And it's a key to long life and peace. Long life and peace will be added unto you.
Ndipo maisha marefu na amani yataongezeka katika maisha yako.
And mercy and truth, not to forsake it, but bind it upon your neck and keep it in your heart.
Anasema mstari wa 3, tasoma tena kwa usahihi. Rehema na kweli zisifarakane nawe.
Remember, to obtain mercy, you got to show mercy.
Kumbuka, kupata rehema inabidi uoneshe rehema.
Amen. And God requires his children to walk in truth.
Mungu anataka watoto wake watembee katika kweli.
Apostle Paul said in the epistles that I rejoice that, hallelujah, that the saints, some of the saints are walking in truth.
Mtumishi Paulo alisema anabarikiwa anapoona baadhi ya watu wa Mungu wanatembea katika kweli.
Amen. Hallelujah. Verse 4. So shalt thou find favor and good understanding in the sight of God and man. Read.
Ndiyo, mstari wa 4, ndiyo katika jina la Bwana, ndiyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu.
Amen. And keeping the word of God in your heart, God is going to show favor, give you long life. Hallelujah. He's going to give you understanding of his will and of his way.
Kutunza neno la Bwana ndani yako, utapata kibali na wanadamu na Mungu atakuhifadhi njia zako.
And you will have understanding about life, about whatever it is that you encounter from day to day in the sight of God and man.
Utaongezeka hekima katika yale unayopambana nayo siku hadi siku.
Verse 5, trust in the Lord with all thine heart. Lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy path. Read.
Mstari wa 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala Usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
And trusting in the Lord with all thine heart.
Katika kumwamini Bwana katika njia zetu zote,
You're loving the Lord with all your heart, mind, soul, and strength.
unampenda Mungu kwa akili zako zote na nguvu zako zote.
You're giving God your all in all.
Unampa Mungu yote katika maisha yako,
Being dedicated and consecrated unto him.
ukiwa umejiweka wakfu katika yeye.
And lean not to your own understanding.
Wakfu. Unaamua usitegemee akili zako mwenyewe.
For the scriptures say to get wisdom, get an understanding.
Maandiko yamesema tupate hekima, tupate ufahamu.
The fear of God is the beginning of knowledge and wisdom.
Kuogopa Mungu ndio mwanzo wa hekima na ufahamu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And in all thy ways and whatever you do,
Haleluya. Katika njia zetu zote, chochote kile unachokifanya,
acknowledge him.
mtambue yeye.
Jesus, you are Lord. You are God.
Bwana Yesu, wewe ni Mungu.
Lord, you are great.
Wewe ni mwema.
You are awesome. You're the rock of my salvation.
Ni Haleluya.
Lord, I love you.
Bwana, ninakupenda. Wewe ndio mwema, ni mwaminifu.
You are King of kings.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu.
You are Lord of lords. Hallelujah. Jesus saves.
Haleluya. Bwana Yesu, unaokoa, unaponya, unafungua.
Amen. Amen. In all thy ways, in your testimony, and whatever you do, acknowledge him. He is Lord.
Chochote unachofanya, mtambue kwamba yeye ni Bwana.
Jesus is God.
Yesu ndiye Mungu.
Hallelujah. He has all authority.
Haleluya. Yeye ana mamlaka yote.
He is the way, the truth, and the life.
Yeye ni njia, kweli na uzima.
No man goeth to the Father but by him.
Kuna mwanadamu anaenda kwake isipokuwa kupitia kwa Baba, isipokuwa kwa Yesu.
Hallelujah. If you don't acknowledge the Son, you don't have the Father.
Usipomtambua mwana humtambui Baba.
Amen.
Haleluya.
Acknowledge him. Acknowledge who? Acknowledge that Jesus is Lord.
Tambua kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And he shall direct your path.
Ataongoza hatua zako.
The Lord will make a way somehow.
Bwana atatengeneza njia.
Hallelujah.
Haleluya.
And that will be a path of blessing.
Hiyo itakuwa ni njia ya baraka kwako,
He said, if I be lifted up, I will draw all men unto me.
kwamba akiinuliwa ataweza, watu wote watakuja kwake.
Let's continue to lift up the name of Jesus.
Tuendelee kuliinua jina la Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey, here, the songwriter said, oh, magnify the Lord with me,
Mwimbaji alisema tuliinue jina lake pamoja naye.
and let us exalt his name together.
Tuliinue jina lake pamoja.
Amen.
Amen.
Hallelujah. In your acknowledgement as unto the Lord.
Katika kumtambua yeye kama Bwana.
James 1 and verse 2. My brethren, count it all joy when you fall into divers temptation, knowing this, that the trying of your faith worketh patience. But let patience have her perfect work, that ye may be perfect and entire, wanting nothing. Read, please.
Tasoma 2 katika jina la Bwana. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Amen. You read to verse 4.
Amen. Nitasoma 4. I'll read 4. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Hallelujah. Be patient, saints. As we said earlier in the lesson, to wait on the Lord and be of good courage. Wait on God.
Tuwe na subiri, tumsubirie Bwana.
Be patient. And Jesus said, in your patience, you keep your soul, you preserve your soul.
Bwana Yesu amesema katika subira yetu tutahifadhi roho zetu.
Amen. Be patient.
Amen.
Deal with everything in love.
Yaani enenda na kila kitu kwa upendo.
Amen.
Amen.
Love covers a multitude of sin.
Upendo hufunika dhambi nyingi.
Love casts out fear.
Upendo unaondoa hofu zote.
But if you fear, you're not perfect in love.
Ukiwa na hofu hujakamilika katika upendo.
But you got to be patient. No matter what you do, whatever you encounter, whatever heartbreak it may be going, you have to believe and know that the Lord will make a way somehow.
Inabidi huwe na subira. Ukumbuke na kutambua kwamba Bwana atatengeneza njia.
If I give this to Jesus, it's going to be all right.
Nikimpa Bwana Yesu hii itakuwa salama.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Number 4. Number 5. If any man lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and it shall be given him. Amen. Read.
Mstari wa 5. Lakini mtu wa kwenu Akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
But let him ask in faith, not wavering. For he that wavereth is like the wave of the sea, driven with the, hallelujah, with the wind and tossed. For let not that man think that he shall receive anything of the Lord. A double-minded man is unstable in all his ways. Read to verse 8, please.
Amen. Nitasoma mpaka 8 katika jina la Bwana. Ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
So if you lack wisdom or knowledge, God will give it to you free.
Kama ukikosa hekima, Mungu anakupa bure kabisa,
Amen. Till you have an understanding of his will and his way,
ukapata kufahamu nia zake na njia zake,
that you can walk perfect before him in his word.
ukatembee kwa njia ya ukamilifu katika jina lake, neno lake.
Hallelujah. And hallelujah. If you ask, ask in faith. If you don't ask by faith, hallelujah, a man that wavereth gets nothing from the Lord.
Usipoomba kwa imani, mtu anayeyumbayumba hapati chochote kutoka kwa Bwana.
And in verse 8, it says, a double-minded man is unstable in all his ways. You're not going to get anything from the Lord by going to the Lord and saying, Lord, hallelujah, have mercy on me, hallelujah, with a broken heart. Or I need you to do this and I need you to do that. But then you say, well, I can do this, I can do that. Or ow, ow, ow. You being double-minded.
Yaani huwezi kwenda kwa Bwana unanyenyekea, Bwana nisaidie, nitengenezee njia katika hili. Lakini ukimaliza kuomba unaanza kukurupuka mwenyewe, unajifanyia mambo kwa akili zako badala kusubiri yeye Bwana akuelekeze ufanye nini.
You go to the Lord in prayer, and you take your problem to the Lord, but then you say, I'll do it.
Unapeleka shida yako mbele za Bwana, alafu ukimaliza kuomba unasema ngoja nitafanya mwenyewe.
And just what? The Lord said, okay, you go ahead and do it.
Bwana anakuachia ufanye mwenyewe na kukwama utakwama lazima.
He'll let you, if that's what you want to do, you go ahead.
Anakuacha. Kama hicho unataka kufanya basi endelea.
Verse 7, it says, let not that man think that he shall receive anything of the Lord.
Mstari wa 7 unasema mtu huyo asitegemee kupokea chochote kutoka kwa Bwana.
You'll put your blessing on the shelf.
Unaweka baraka yako mwenyewe kwenye shelf.
You'll delay your blessing.
Unachelewesha baraka zako.
Amen.
Amen.
And same thing with married couples that cannot agree
Hivyo hivyo kwa ambao wenye ndoa ambao hawakubaliani, wanadanganyana wenyewe kwa wenyewe.
and defraud one another, cheat one another,
Yani
don't do things with consent among one another.
hawafanyi vitu kwa ruhusu mbele kwa wenyewe kwa wenyewe.
You work together, you pray together, you live together, you do it as one, that your prayers be not hindered.
Mnaomba pamoja, mnafanya kila kitu pamoja, mnakubaliana pamoja ili maombi yenu yasije yakaacha
If you don't do it God's way, everything will be slow. It will be a slow process in your blessings, and you will actually put them on hold.
yani msipofanya kila kitu kwa kukubaliana, mambo mengi yatakwama, yatachelewa.
Amen. It won't be a right now blessing.
Amen. Haitakuwa baraka ya sasa hivi. Amen.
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 Something that took in the wilderness for the children of God, something that was going to be 40 days took 40 years, and because of their stiff-neckedness, hallelujah, a lot of them was not able to see the promised land of milk and honey.
Kwa sababu ya wao kukosa imani, walishindwa kupokea vitu katika nchi ya ahadi.
Their blessing was on the shelf
Baraka zao zilikuwa kwenye shelf, walikosa kuingia Kanaani
because they were stiff-necked and they wanted to do things their way and they were ungrateful.
kwa sababu ya shingo zao ngumu, kutaka kufanya mambo yao kivyao na kutokuwa na shukurani.
Verse 12, blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life, which the Lord hath promised to them that love him. Read.
12 katika jina la Bwana. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
Amen.
To endure temptation.
Amen.
The joy of the Lord is your strength.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu.
I know the Lord with confidence will make a way somehow.
Ninajua Bwana atatengeneza njia kwa vyovyote vile.
Hallelujah. He is my refuge. He is my rock.
Yeye ndio kimbilio changu, mwamba wa imani yangu.
Hallelujah. He is my Savior.
Yeye ndio mkombozi wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he promised that whatever so that I desire, that he will give me the desires of my heart.
Ameahidi chochote kile ninachohitaji atanipa haja za moyo wangu.
That he will keep me in perfect peace.
Atanihifadhi katika imani timilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
The promises of God are yea and amen.
Imani za Mungu ni kweli na amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 13, let no man say when he is tempted, I am tempted of God. For God cannot be tempted with evil, neither tempted he any man. But every man is tempted when he is drawn away of his own lust and, hallelujah, enticed.
Enticed. Amen.
Read, please, to 14.
13 na 14 katika jina la Bwana. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Amen. And this is what happened if I am drawn away to my own lust and enticed. Verse 15, I want you to say in Swahili, this is what happened
Hichi ndio kinachotokea kama nikikubali nivutwe na tamaa zangu mwenyewe.
if a person is tempted and drawn away with his own lust
Mtu akikubali ashawishike na tamaa zake za mwili na kushawishika.
and enticed. Verse 15, this is what happened. When lust have conceived, it bring forth sin. And sin, when it is finished, bring forth death. Do not err, my beloved brethren. Read.
Mstari wa 15 ndio kinachomtokea. Halafu ile tamaa, nitasoma katika jina la Bwana. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike.
Hallelujah. For the wages of sin is death,
Haleluya. Mshahara wa dhambi ni mauti.
but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Thawabu za Mungu ni Yesu Kristo Bwana wetu.
And here's some words of comfort, some words of comfort from our Lord.
Ni furaha na amani katika Yesu Kristo. Maneno ya kufariji kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
You know, some of our Bibles have red print where the Lord is speaking to our hearts.
Baadhi ya Biblia zetu zina maandishi labda ya rangi tofauti ambako Bwana Yesu ameongea.
I found when I was turned for the Holy Ghost,
Nakumbuka nilipokuwa namsubiria kupokea Roho Mtakatifu nikimsihi Bwana,
I desired to hear a word from the Lord himself.
nilikuwa napenda kusikia neno kutoka kwa Bwana Yesu yeye mwenyewe.
And everywhere in the book of Matthew, Luke, John, and Mark,
Popote pale kwenye kitabu cha Luka, Yohana, Marko, Mathayo,
where the Lord is speaking,
wakati Bwana alikuwa akiongea,
I let him speak to my heart, and I kept his words in my heart
nijitahidi nisome nikisikia akisema na moyo wangu,
to do what the Lord say do.
na nilitunza maneno yake moyoni mwangu kufanya yale ambayo anapenda mimi nifanye.
And Matthew 11 and 28,
Kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28.
the Lord said, come unto me all that have labored and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. For my yoke is easy and my burdens is light.
Nitasoma mstari wa 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Hallelujah. St. John 14 and 1.
Yohana Mtakatifu 14:1.
The Lord is speaking to our hearts again.
Bwana anasema na mioyo yetu tena.
Hallelujah. And he says, Let not your heart be troubled.
Anasema,
Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. And whither I go, ye know, and the way ye know. Read, please, to verse 4.
Haleluya. Mstari wa 14, 1 mpaka 4, katika jina la Bwana. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu. Niamini na mimi, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Hallelujah. Verse 5 and 6. Thomas said unto him, Lord, we know not whither thou goest, and how can we know the way? Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Read.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
St. John 14:14. If ye ask anything in my name, I will do it. Read.
Mstari wa 14, katika jina la Bwana, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
If you love me, keep my commandments. Read.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it see him not, neither know him. But ye know him, for he dwelleth with you and shall be in you.
Amen. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnatambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Verse 18, I will not leave you comfortless. I will come unto you yet a little while, and the world seeth me no more, but ye see me. Because I live, ye shall live also. Hallelujah. Read.
Haleluya. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. 18 katika jina la Bwana nasoma. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Verse 25. The Lord said, these things have I spoken unto you, being yet present with you. But the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things, and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. Peace I leave with you, my peace I give unto you. Not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid.
Amen. Na samahani, nitasoma 25 katika jina la Bwana.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyu msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Hallelujah. It's so comforting to know that God will not leave us comfortless.
Ni kitu cha kufariji sana kujua kwamba Mungu hatatuacha bila mfaraji.
And he sent his Holy Spirit, he sent the Holy Ghost to comfort us.
Alitupatia Roho Mtakatifu kutufariji.
And his promise that where he be, we will be also.
Na ametuahidi pale atakapokuwa yeye na sisi tutakuwa hapo pia.
And we thank God for his peace that he leave with us.
Tunamshukuru sana kwa amani aliyotuachia.
Hallelujah. And he said his peace, he said, peace I leave with you, my peace I give unto you.
Anasema amani anatuachia, amani yake anatuachia.
Thank God for peace and joy of the Holy Ghost.
Tunamshukuru sana Mungu kwa amani katika Roho Mtakatifu.
And I just want to end this lesson with letting you know that, hallelujah, having a little talk with Jesus makes it right.
Nataka kumalizia somo hili na kusema kuwa na mazungumzo kidogo na Bwana Yesu inafanya yote yanakuwa sawa.
For a broken heart and a contrite spirit, he will no wise turn away from.
Moyo uliopondeka, moyo uliovunjika, ulionyenyekea hawezi kudharau.
God is still on the throne.
Mungu bado yuko kwenye kiti cha enzi.
Within your bosom, you have a phone.
Ndani ya moyo wako una simu.
Wherever you're walking, you're not walking alone.
Ukiwa unatembea, unazunguka, unafanya shughuli zako, hautembei peke yako.
God is still on the throne.
Mungu bado yuko kwenye kiti cha enzi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he lived, we can face tomorrow.
Kwa sababu anaishi, tunaweza tukakutana na maisha ya kesho.
And in John 14:19, he said, for yet a little while, he said, and the world seeth me no more, but ye see me, because I live, ye shall live also.
Yohana Mtakatifu 14:19 amesema baada ya kitambo ulimwengu hatamuona tena, kwa sababu hawamuoni, ila wao wanamuona kwa sababu yu hai.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Na amesema kwa sababu sisi tunaomuona Mungu na tuko hai, tunamwamini yeye yuko hai, tutakuja kuishi naye milele tena, tukimtii amri zake, tukitunza utakatifu, tukiishi anavyotaka tuishi.
Amen. God is not dead, but he's alive. Hallelujah. Thank you, Jesus. I feel him in my hands. I feel him in my feet. I feel him all over me. Thank God for the Holy Ghost.
Yaani kuna ushahidi kwamba Bwana Yesu yu hai, anaishi ndani ya mwili wangu, ninamsikia mikononi mwangu, miguuni mwangu, kila sehemu ya mwili wangu.
Hallelujah. This concludes our lesson,
Haleluya. Hii inamaliza somo letu,
A Broken Heart.
Moyo uliyepondeka.
And I pray that the grace of God
Naomba neema za Bwana
and the sweet communion of the Holy Ghost be with you, be with us all this day and forevermore.
na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele.
These blessings we ask in Jesus' name.
Tunaomba baraka hizi kwa jina la Yesu.
And for Jesus' sake, we say with thanksgiving, amen.
Tunaomba na kushukuru.
Go in peace, saints. God be with you.
Mwende na amani watakatifu. Bwana Yesu awe nanyi. Amina.